Unaposema Mungu akujibu maombi yako, wakati huo huo usidharau watu. Watu ni muhimu kwako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Pamoja na umuhimu wote wa watu, si kila mtu anafaa. Umenielewa vizuri? Sikufundishi kuchukiana hapa, tupendane sana, lakini si kila mtu anafaa. Yesu alikuwa na watu wanaompenda. Biblia inasema alikuwa na wanafunzi 70. Lakini pamoja na wanafunzi 70 alichagulia wanafunzi 10 na wangapi? Wawili. Pamoja na kuchagua, sio wote waliomfaa. Kuna Yuda humo ndani. Tuko pamoja? Lakini kuna ambaye si Yuda wala si Petro. Unajua watu walikuwa akiwachukua, hao ni cream. Angalia jinsi alikuwa akichagua. Akienda mahali kuomba, 9 wanabaki mahali fulani, watatu anawachukua wanakaa hapa. Angalia mfano ule wa Getsemane. Alafu yeye pia kuna wakati alikuwa anawaacha hao watatu hapa, anasogea mbele, anaongea na Baba. Anaomba, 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 karibia na mateso. Anarudi kwa wale watatu, anakuta wamelala. Fikiri wale 9 wenyewe hata hatujui habari zao, walikuwa wapi? Hawana time. Hii inatufundisha nini? Pamoja na kwamba wote 12 ni muhimu, mpaka na Yuda Iskariote ni muhimu. Kwa hiyo na yeye ni mtu muhimu sana, heshimu mtu yoyote. Lakini nani unamkaribisha? Nani unamweka kwenye daraja gani? Hii inatufundisha kwamba watu ni muhimu. Wale yeye Yesu akisimama mwenyewe ni muhimu. Wale watatu kwa Yesu anaoenda nao faragani walikuwa muhimu. Wale 9 aliowaacha pia ni muhimu. Na hata hapa kwenye hili somo la mchungaji mwema la kulisha watu 5,000, tunaona wanaomshauri Yesu kwamba sitisha mkutano, waage makutano, ni wanafunzi. Unaona roho ya kusaidiana, roho ya mchungaji na wazee wa kanisa kusaidiana, kushauriana. Kwa hiyo walikuwa ni muhimu. Tuko pamoja? Lakini si wote alikuwa anasogea nao mbele za Mungu. Hii inatufundisha kuna mtu unatakiwa mwisho wake ni hapa kanisani. Shikamoo, Bwana Yesu asifiwe, habari za nyumbani. Mwisho ni hapa. Kishavuka lile geti, no. Kuna mtu utapaswa uende naye, mwisho ni kwenye jumuiya, ni mwisho ni asali nyumbani kwako aondoke. Kuna mtu mwingine mwisho ni kumwambia nyumbani kwangu ni pale, unaona lile geti lenye msalaba pale ndo kwangu, aishie hapa, asivuke hapo. Kuna mtu mwisho ni barazani, usimkaribishe hata sebleni. Kuna mtu mwisho ni sebleni, mwisho ni sebleni, hata jikoni asikanyage. Sebleni na umuonyeshe toilet iko wapi basi. Lakini kuna mtu mpaka chumbani anaweza akapajua. Na unaona kote huko idadi ya watu inazidi kufanyaje? Kupungua. Hapa kanisani tutafahamiana na wengi sana. Kwenye jumuiya wanapungua. Halafu wale tutakaohusiana nao kuonyesha nyumbani wanazidi kupungua. Watakaofika nyumbani kwetu wanazidi kupungua zaidi. Wasebleni wanapungua zaidi. Wachumbani anabaki mmoja, ni mume wako au mke wako au mtoto wako. Na kuna watoto pia hutakiwi kuonyesha chumba chako, waingiza. Watu ni muhimu, lakini si kila mtu anafaa.